Ili eneo la miradi, fedha za miradi, kumekuwepo na changamoto hata hapa kwetu TAMISEMI. Nadhani jana nilikuagiza kufuatilia mtandao wa wizi baina ya hao wanaohusika kwenye mtandao pamoja na TAMISEMI. Mtandao wa wizi ambao unawahusisha maafisa wetu wa TAMISEMI. Ninakuagiza hili mkalisimamie mara moja. Mheshimiwa Waziri Mkuu amelizungumza kidogo, lakini asubuhi jana nilikupa taarifa kabla Mheshimiwa Waziri Mkuu hajalizungumza. Ufuatilie huu mtandao wa fedha. Wakati mwingine fedha zinatumwa kwenye baadhi ya halmashauri na majiji, ikiwahusisha baadhi ya wakurugenzi wa majiji na baadhi ya watendaji TAMISEMI. Baadhi ya watendaji TAMISEMI. Kwa hiyo lazima sisi wenyewe tuanze kujiangalia, ambao wanashirikiana na huu mtandao, zinatumwa fedha pengine milioni 500 kwa baadhi ya wakurugenzi. Fedha zinatolewa zote zile, watu wanagawana. Sasa hili nataka ulifuatilie kwa sababu nina taarifa na ushahidi wa baadhi ya halmashauri kama 5 ambazo wanaingiziwa mafedha, alafu hizo fedha zinatolewa kinyemela, watu wanagawana. Nadhani katibu mkuu umenisikia. Sasa hili ninakuagiza mara moja muanze utaratibu wa kulifuatilia. Na nichukue fursa hii kumuomba mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU pia kuingia, pamoja na kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu amekwisha toa maelekezo, lakini na sisi ni lazima tuanze kujiangalia sisi wenyewe ili wale wanaohusika wote wachukuliwe hatua bila kujali nani anahusika kwenye eneo hili. Yeyote ambaye anahusika na mtandao huu wa wizi unaohusisha TAMISEMI, ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na mifumo hiyo mingine, basi ifuatiliwe mara moja ili tuweze kuwabaini wale wote wanaohusika, hata kama ni nani kwenye ofisi yangu, hatua ziweze kuchukuliwa mara moja. Nadhani hayo ni maelekezo yangu. Nilikupa jana, lakini nataka muanze kuyatekeleza mara moja ili utekelezaji wake uanze.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.